Karibu msikilizaji wa 91.7 Shinazi FM Bukoba na wilaya zote za mkoa wa Kagera, Geita na Musoma. Tunapoenda kulitafakari neno la Mungu, kwanza mimi ninaitwa Mchungaji Johansen Mutalemwa Stanislaus, mchungaji ninayetumika katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Diocese ya Kaskazini Magharibi, usharika wa Kanyinya, ambapo kanisa hili lipo wilaya ya Muleba. Kabla ya kusoma neno la Mungu, nikukaribishe msikilizaji wetu tuende mbele za Mungu kwa ajili ya maombi. Baba, katika jina la Yesu tunasimama mbele yako asubuhi tena kukushukuru kwa sababu wewe ni mwema, ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya wasikilizaji wote wa mkoa wa Kagera pamoja na kanda ya Ziwa ambao wako tayari kusikiliza ujumbe huu. Mungu, ukaufanye baraka kwetu kwa ajili ya utukufu, heshima na jina lako. Kwako Kristo tunaomba na kuamini, amen. Ndugu yetu msikilizaji, tumepewa neno la Mungu la kutafakari kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 20 mstari wa 19. Kumbukumbu la Torati sura ya 20 mstari wa 19, neno la Mungu linasema, wewe utakapouhusuru mji siku nyingi na kufanya vita juu yake, upate kuutwaa, usiangamize miti yake kwa kupeleka shoka juu yake, kwani utaweza kula matunda yake, wala usiiteme. Kwa maana huo mti wa kondeni, je, ni mtu hata ukauzuie? Ila miti uijuayo si miti ya kuliwa, iangamize na kuitema. Ukajenge mabaruji juu ya mji ufanyao vita juu yako, hata uanguke. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa wasikilizaji wetu na watazamaji wetu pia, taifa la Israeli lilipewa kuangamiza na kufutilia mbali mataifa ambayo yalikuwa yanawakabili mbeleni, ikiwepo mataifa ya Kanaani, na kuharibu miji yao, kwa sababu jambo hili lilikuwa hukumu kutoka kwa Mungu mwenyewe kutokana na uovu walioufanya wa Kanaani na Wahiti na makabila mengine yanayofuata. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 20 mstari wa 10 mpaka mstari wa 19. Kwa hiyo maaskari wa taifa la Israeli walipewa ruhusa kuwashambulia wote waliokutana nao, lakini wakapewa onyo ya kwamba watoto, walemavu na hata wanawake wasitendewe kilicho kinyume na mpango wa Mungu, hata kwa kuwavunjia heshima zao. Sambamba na hii, sisi wanadamu tusiwadhuru binadamu wenzetu tuwapo vitani, na tunaonywa, na hili ndilo katazo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Hii ni tofauti na majira haya ambapo tunashuhudia watu wanauawa, watoto, walemavu na hata wale ambao ni wajawazito haki zao hawazipati, na wengine mpaka kwenye vita wanabakwa na kutendewa mambo mabaya ya kikatili. Na Biblia iko wazi inatuelekeza na kutunza uumbaji wa Mungu, tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 28. Suala la kutunza mazingira, suala la kutunza uumbaji wa Mungu linatuhusu sisi sote. Tusiliachia serikali wala taasisi nyingine zozote zinazowajibika katika kutunza uumbaji. Pia sisi binadamu tujihadhari na shughuli zozote za kibinadamu kama za kilimo holela holela. Lakini pia kuna uvuvi haramu unaosababisha mpaka watu wavuvi wanatumia sumu, na hiyo sumu inaua mpaka mazalia ya samaki na viumbe wengine wote wa majini, na hatimaye tunakosa samaki. Lakini sio samaki tu, ile sumu inaathiri maisha ya binadamu, na hatimaye hayo yanazuia uumbaji wa Mungu usiendelee. Kwa hiyo tunakumbushwa tuepuke pia uchomaji wa misitu ovyo, ukataji wa misitu ovyo, na hatimaye tunakosa mvua kwa wakati, jambo ambalo limekuwa shida na mataifa mengine wana miaka zaidi ya 3 hawajawahi kupata mvua, mifugo inakufa na vitu vingine vya viumbe hai vyote. Wapendwa, tunatoa wito kwa wanasayansi sasa kubuni mbinu mbadala za kumnufaisha mwanadamu, lakini wakati huo huo kutunza uumbaji wa Mungu. Vile vile sayansi isiyozingatia na kujali utunzaji pamoja na uendelezaji wa uumbaji wa Mungu inapaswa kupigwa vita na kukomeshwa kabisa. Kwa mfano, wanasayansi wao wanadiriki kusema kutoa mimba ni sawa, lakini Biblia wala haikubaliani na jambo hilo la kutoa mimba. Ni kuzuia uumbaji wa Mungu, ni katazo. Wanauchumi nao pia na wataalamu wote wa mipango ya maendeleo wanapaswa kubuni na kubaini mbinu mbadala za kukuza uchumi na kuleta maendeleo kwa wanadamu, wakizingatia kuendelea kukuza uumbaji wa Mungu. Maendeleo yasiyozingatia uumbaji wa Mungu hayana maana. Tutumie nishati mbadala katika kuendeleza uumbaji, na Mungu atusaidie tuweze kuishi katika dunia hii ambaye amekusudia iwe kama bustani ya Edeni kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Na Mungu akubariki ndugu yangu. Tutunze mazingira ili atutunze, kwa sababu tusipotunza uumbaji wa Mungu, kwanza kabisa kwenye mfano niliotangulia kusema pale, mazalia ya samaki kwa wale wasiotunza uumbaji wa Mungu, mazalia ya samaki kwa kuua samaki, kutumia sumu, ina madhara makubwa sana. Labda nitaje machache tu. Jambo la kwanza, wauza mitego nao ni sehemu ya mojawapo ya kusababisha mazalia ya samaki yasiongezeke. Na jambo la pili, mabomu yanayotumika yanakusanya vitoto vichanga, vifaranga vile, pamoja na kule wanakozalia. Hatimaye watoto wetu hawatapata samaki wa kutosha, na yale mabomu pia yanaathiri na kuwafukuza kwenye makazi yao. Na jambo lingine, hiyo sumu inayotumika inatuathiri sisi wanadamu, tunapata magonjwa kama kansa na magonjwa mengine. Wataalamu wanajua zaidi, lakini ndiyo hayo madhara yanayotokea. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kubwa ya kutumia sumu katika kuvua samaki. Na sisi walaji kwa kweli hatujui samaki yupi ambaye ana sumu, amevuliwa kwa sumu wala sio wa sumu. Jambo lingine la kutoa mimba. Kwanza kabisa, kwa kuharibu uumbaji wa Mungu, mtoa mimba mwenyewe ameharibu uumbaji wa Mungu. Lakini pia mbebesha mimba na yeye ameharibu uumbaji wa Mungu, haikuwa utaratibu huo. Na zaidi sana yule mzalishaji au mkunga naye ameharibu. Hawa wote ni wametenda dhambi. Ndio maana tunaleta wito katika siku yale kwa kutunza uumbaji, tutembee sawasawa na mpango wa Mungu anaotaka, ili uumbaji wa Mungu uendelee kuwepo. Lakini pia jambo la kuharibu misitu ovyo kwa kuchoma mikaa, kwa kuunguza na kwa kuteketeza vichaka, tunaharibu viumbe hai kama nyuki na viumbe wengine. Lakini pia jangwa linatokea. Pamoja na jangwa kutokea, tunapoteza uoto wetu wa asili, hatimaye tunakosa mvua, binadamu tunakosa chakula kwa wakati, na hatimaye ni vifo kama tunavyoshuhudia katika baadhi ya mikoa yetu ya Tanzania, lakini pia nchi za Afrika ya Kaskazini tunaona madhara mifugo mpaka wanadamu wanakufa. Kwa hiyo ndugu yangu, wito huu usio wa serikali, sio wa taasisi, ni wetu sisi wote. Endelea kufuatilia vipindi hivi kupitia namba zifuatazo: 0628 319 388, 0628 319 388 au 0755 00 23 79. Lakini pia unaweza kuendelea kupata ushauri na maombezi kupitia YouTube channel ya Johansen Mutalemwa. Karibu na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tuna kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya muda huu tena. Baba, wakati fulani tumekiuka mapenzi yako matakatifu kwa kuua viumbe hai ulivyoviweka chini ya ulimwengu. Hata wanadamu tumetendeana ukatili, jirani kwa jirani, rafiki kwa rafiki, na hata watu wasiojuana. Ubakaji wakati mwingine unashamiri baadhi ya mikoa na wilaya, na watoto wengine wanahangaika mitaani, wanakosa watu wa kuwasaidia. Na hii ni kwa sababu tumeshindwa kutunza uumbaji wetu vizuri. Tupe namna ya kutunza miti na uhai na uhai wa viumbe vingine vyote, ili Mungu kupitia uhai huo sisi tuendelee kuwepo duniani, tupate mvua kwa wakati, jua kwa wakati, majira ya kiangazi na masika yaendelee kubaki katika mfumo ulio mzuri. Roho Mtakatifu endelea kutunza watu wote, tuendelee kudumu katika kukupenda. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, amen.